Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi almustafa Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zanguni, siku ya leo tutapata kuona makubwa na mazuri yatakayojiri katika njozi ambayo itakayomhusisha mnyama mamba, timsah, yani ru'yatu timsah fil manami, kumuona mamba usingizini. Nini maana yake? Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, niazime masikio yako niweze kukueleza vipengele vyake pia, yani kumuona mamba na nukta nukta zake zitakazokuwa zimeambatana katika njozi yako. Ama kwanza kabisa nipende kusema mamba ni adui kabisa mwenye jeuri sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Lakini pia kumuona mamba maana yake ni mwizi. Kumuona mamba maana yake ni mwizi. Kumuona mamba maana yake ni adui mwenye jeuri. Yaani wewe kitendo tu umelala usingizini kisha ukaota mamba. Mamba kama mamba, haijalishi anakimbia, amekaa, anatafuna au anafanya nini, lakini mamba mwenyewe tu ni adui mwenye jeuri. Lakini pia mamba, kumwona mamba kama mamba maana yake ni mwizi. Lakini pia mamba kama mamba maana yake ni adui asiyekuwa na uaminifu, ni adui au rafiki asiyekuwa mwaminifu. Sasa tunasema kwa mtu ambaye atakayeota mamba pia tunasema mtu atakapolala na akamuota usingizini mamba, mnyama mamba akamuona usingizini, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Yarhamukallah, naomba unisikilize kwa umakini, itaweza kukusaidia katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Tunasema mtu amelala akamuota mamba, basi huyo maana yake huyo ni askari. Kwa kuwa mamba ni wanyama wenye shari kubwa katika maji na ni mdudu asiyekuwa na uaminifu kwa adui yake wala rafiki yake. Yaani ni mamba ambaye asiyekuwa na adui, asiyekuwa na rafiki wala asiyekuwa na muamana kwa rafiki yake, asiyekuwa na muamana kwa adui yake. Kwa hiyo kumuona mamba kama mamba maana yake huyo ni askari na ni adui ambaye asiyekuwa na urafiki kwa rafiki yake, asiyekuwa na urafiki hata kwa adui yake. Kwa hiyo kwa mtu ambaye kamuota mamba, basi maana yake hapa pia tambua ya kwamba utakuja kukamatwa na askari. Utakuja kukamatwa na askari, pengine kuna mabalaa ambayo uliyokwisha kuyafanya, kuna mazito uliyokwisha kuyafanya. Kwa hiyo unaweza ukaja kukamatwa na askari, unaweza ukaja kufuatwa na askari. Kwa hiyo chukua tahadhari mapema kumwomba Mwenyezi Mungu akunusuru na matatizo kama hayo. Lakini pia mtu kumuota, pia tunasema nukta nyingine ya pili, tunasema mtu akilala na akamuota mamba, pia inajulisha kwa maana nyingine pia tunasema kwamba huyo ni mwizi tena asiyekuwa na huruma. Kumuota mamba, fasiri nyingine maana yake huyo ni mwizi tena ni mwizi ambaye asiyekuwa na huruma. Maana yake ataingia ndani, atachukua kila kitu mpaka sindano ataondoka nayo. Kwa hiyo tunasema ya kwamba mtu anapolala kisha akamuota mamba, basi hapa pia kuna maana nyingine tena. Maana yake ni tajiri mdhulumati, tena tajiri mwenyewe muhuni. Ndiyo maana ya mamba. Na hapa utapata kuona wangapi walikuwa wanafanya kazi zao nzuri, wameajiriwa, lakini mwisho wa siku mafao yao wameshindwa kulipwa, mwisho wa siku wamedhulumiwa na hao hao matajiri, hawataki kuwapa tena haki zao, madamu tu yeye kaacha kazi au namna gani. Kwa mitihani mingi ambayo inawakuta ndugu zetu wanapokuwa katika kazi zao. Kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala, unaambiwa kwamba chukua tahadhari mapema kabla ya hatari haijakufika. Lakini pia ama nukta nyingine ya nne katika uotaji wa mamba na vipengele vyake, tunasema mtu atakapolala kisha akaota usingizini kuwa mamba kamng'ata, na yule mamba alipomng'ata akaanza kumburura yule mtu ambaye aliyeng'atwa na mamba yule, mamba yule akamburura mtu huyo mpaka kumpeleka katika maji na akamuua huko katika maji yale, akamfanya ndio chakula chake na kadhalika. Kwa hiyo ukawa umetafunwa na mamba ndani ya maji, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Maana yake utaingia ndani ya mikono ya askari, atakupokonya mali yako na atakuua. Utaingia katika mikono ya askari, atakupokonya mali yako na atakuua. Sisi tunafahamu kwamba askari wengi hasa wa nchi yetu, wallahi tallahi, Mwenyezi Mungu awazidishie kila kheri, ni waaminifu sana sana sana. Sasa inaweza ikatokea tu baadhi ya mmoja akaweza kuleta sifa mbaya na akaweza kuleta taharuki kama hiyo, lakini njozi hii inamjulisha mtu kwamba utaingia katika mikono ya askari na askari ataweza kukudhulumu au kukunyang'anya au kukupokonya mali yako yote, na ili kuweza kuondosha tatizo hilo, mwisho wake atakuua na utapotea. Kwa hivyo njozi hii sio nzuri. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akuepushe na balaa hilo ambalo unaloelezewa katika usingizi wako, ya kwamba unaweza kuja kukutana na mtihani kama huo. Lakini ama nukta nyingine ambayo ni ya mwisho kabisa ninayomalizia kwa siku hii ya leo, ya mtu kumuota mamba na vipengele vyake. Tunasema mtu anapolala akaota kuwa kapata damu ya mamba. Umelala ukaona umepata damu ya mamba, au umepata nyama ya mamba, umeondoka na nyama ya mamba, umeipata kwamba hii ni nyama ya mamba, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapata mali nyingi kutoka kwa adui yako. Utapata mali nyingi kutoka kwa adui yako. Kwa hivyo nayo pia hii inakuja upande wa pili, kinyume chake. Maana yake ni njozi nzuri, njozi yenye manufaa makubwa kabisa kwako wewe, kwa sababu matarajio yako unatarajia pengine uweze kupata kheri yako na baraka za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kutoka kwa wale watu ambao unaosahibiana nao waliopo katika nia safi, wamekufanyia wamekusafia nia. Kumbe riziki yako kubwa kabisa unaenda kuipata kwa tajiri yako. Kwa hiyo kwa huyu mtu ambaye aliyelala akaota ya kwamba amepata damu ya mamba au amepata nyama ya mamba usingizini, basi huyu namjulisha atapata mali nyingi sana kutoka kwa adui yake. Inshallah ndugu zangu katika imani, nipende kuambieni kwamba njozi yako ndiyo mafanikio yako, njozi yako ndiyo kheri yako, njozi yako ndiyo utajiri wako, njozi yako ndiyo nusura yako pia katika kunusurika na mabalaa kadha wa kadha. Lakini utajuaje? Ni lazima unapoipata njozi yako umtafute mtu ambaye ni mzuri, ambaye anayejua kufasiri njozi na kujua namna gani njozi yako hiyo inavyokuelezea. Edha inakufanyia nidhari, edha inakufanyia bishara, edha inakutaka ufanye kitu fulani wakati huu ulionao sasa, edha inakuja kuelezea habari za wakati wa nyuma ambapo katika maisha yako ulivyokuwa, edha ni njozi inayokuja kuelezea mazingira halisi unayoishi. Namna gani utajua? Ni lazima umpate mtu aweze kukufasiria kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Lakini usia wangu mwingine niseme, utakapoona njozi imekukalia vibaya ambayo inaweza kuja kuharibu, yani ni bishara ambayo unabashiriwa kwamba huko mbeleni maisha yako yatakuja kuharibika kabisa, basi usisite kuchukua hatua. Nayo hatua zipo, dua maalum ambazo inatakiwa umuombe Allah tabaraka wa taala aweze kukuepusha na balaa hilo, kwa sababu wengi sana wanashindwa kujua nini cha kuweza kufanya baada ya kuwa wamepatwa na matatizo kama haya, na hatimaye mtu huyu anabaki akihangaika, hajui nini cha kufanya, hajui wapi aelekee, hajui jambo hili linatokana na majambo gani. Lakini ukimwelekezea Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia kheri na salama yake kwa huruma na utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia zipo njozi zingine ambazo zinakuelezea uhalisia wa sasa, namna gani wewe Ulivyo. Wapo watu ambao wanapewa bishara ya kwamba mwili wako kwa sasa hauko sawa, nyumba yako unaolala kwa sasa haipo sawa. Kulingana kwa sababu mwili wako haupo sawa na nyumba yako haiko sawa, waweza kukuta hata mitihani na kupata, biashara zako haziendi, unakuta kwamba hata ahadi zako zinakuwa hazikamiliki, mipango yako haikamiliki, kwa sababu tu ndani ya mwili wako kumeshaingiwa na nguvu nyingine ambayo si halisi katika nguvu zako. Kwa hivyo njozi inakuja inakuelezea kwa nini wewe unakuwa unafeli, kwa nini wewe unakuwa unashindwa, kwa nini wewe unakwama wapi. Kumbe inakuja kuelezea, inatakiwa utatue yale matatizo ili uweze kusonga mbele kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah mimi niishie hapo, lakini nipende kwa wale ambao wangependa kuwasiliana na mimi moja kwa moja waweze kunipigia simu kwa namba ya 071 3 43 98 91, au waweza kunipigia kwa namba ya 0685 0685 49 63 36. Au pia kwa wale wenye kutumia zile WhatsApp, unaweza ukanitumia njozi yako, au unaweza kunitumia njozi yako kwa njia ya audio au hata video call, tukaweza kujua namna gani mazito yaliyopo katika njozi yako na tukaweza kuyatatua na kheri ya Allah ukaweza kuifikia vizuri, au lile balaa ambalo lilikuwa limeandaliwa na Mwenyezi Mungu kwa kadari yake likufike, basi tujue namna gani ya kumlilia Mwenyezi Mungu aweze kuepusha na balaa hilo. Utanitafuta kwa namba ya 0758 67 85 52, au waweza kunitafuta tena kwa namba ya 0765 89 30 20. Nikuage kwa siku ya leo kwa baraka tele kabisa, nikiwa na furaha na wewe, yarhamukallah. Niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.